Majina matatu ya kwako ni nani unaitwa?
Kwa majina naitwa Abdulrazaki Masola Hassan, mkazi wa Mbagala Kuu, nashughulika na biashara ndogo ndogo.
Abdulrazaki, wewe una mtazamo gani kuhusu maana ya maisha kwa ujumla wake?
Mtazamo kuhusu maana ya maisha, kwa mtazamo wangu ninavyojua, maisha ni kitu kinachomzunguka mwanadamu tokea hapo alipozaliwa mpaka ukuaji wake.
Sawa. Kila kijana huwa anatamani kuishi kwenye maisha mazuri, si ndio? Na kila kijana anatamani kuwa na familia bora, si ndio? Na kwenye makuzi vijana sisi ambapo tunakuwa huwa tunakuwa hatuna maarifa yaliyotimia. Wewe kipindi unakuwa kwenye makuzi yako, ulipofika swala la kujitathmini kuhusu kujitegemea, ni aina gani ya changamoto ambazo wewe ulikuwa unakumbana nazo?
Aina ya changamoto ambazo nilikuwa nakumbana nazo, kwanza nilikuwa nafikiria nikitoka nyumbani huko ninapoenda nitakuwa katika hali gani, kwa mfano
Wapi huko? Wapi huko?
kwenda kujitegemea, si ndio?
Ah, sawa.
Kwa sababu nishazoea nyumbani, kama nikiamka asubuhi chai ipo, mchana chakula kipo, usiku pia nakuta.
Mm. Mm. Eh.
Ila sasa nitakapotoka mimi mwenyewe kwenda kujitegemea, je, hivyo vitu nitavipata kama nilivyokuwa navipata nyumbani? Ila nikapiga moyo konde, nikasema mimi mtoto wa kiume fresh, nikapambana, nikatoka nyumbani, nikamwomba ruksa mzee, kaniruhusu, kanipa baraka zote, nikatoka nyumbani. Na
Ushawahi kulia kwa sababu ya kuwaza maisha?
sijawahi kulia kwa kuanza maisha, ila mimi mwanadamu lazima niwe na stress za maisha.
Eh, watu wengi huwa vijana sisi tukifikia kwenye makuzi fulani huwa kuna hali tunafika baada kama ulivyosema wewe, unaanza kutathmini kwamba inakuwaje nitakapotoka kwenda kuishi nyumbani. Huwa kuna kahali fulani hivi kanakukuta, unaweza kwa mtazamo wangu kama mimi ambao nishawahi kupitia, unaweza ukahisi kama vile dunia imekutupa hivi, hamna mtu wa kukusaidia. Wewe ushawahi kufikiria hivyo?
Hilo nishawahi kufikiria kwa sababu kuna mambo yalikuwa yananitokea mimi mwenyewe, ila nikifikiria labda kupata msaada nini wa pembeni, ndugu zangu wa karibu, nikifikiria naona mimi mtoto wa kiume, acha nipambane mwenyewe, Mungu yupo atanisaidia.
Mm. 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 Katika kipindi hiko ambacho wewe ulikuwa unafikiria kwamba kuna msaada wa pembeni, ni aina gani za misaada ambazo kwa mara ya kwanza kabisa wewe ulizipa kipaumbele na uliziona ukasema labda msaada huu, labda msaada huu mimi unaweza ukanisaidia?
Nilikuwa kabla sijatoka nyumbani, nilikuwa na nili na shughuli zangu hizi hizi katika ofisi za saluni.
Mm. Mm.
Nikakaa nikatathmini, nikaona mimi mtoto wa kiume, ngoja nianze kujiinvest, kwa sababu nilikuwa katika ofisi ya mtu.
Mm. Mm. Mm.
Nikaanza kidogo kidogo, nikaanza kumake mara nikatengeneza kimlango, kioo nini, nikaa
Mm. Eh.
meki hivyo hivyo mpaka ilipofikia stage nikasema hapa hata kama nikitoka nikifungua ofisi yangu Mungu atabless.
Mm.
Fresh nikafungua na nikamwomba ruhusa yule bosi wangu nilikuwa nafanya naye cheo, aliniruhusu nikatoka amani kabisa.
Mm.
Nikaanza shughuli zangu mpaka kufikia stage hii, namshukuru Mungu.
Unahisi katika kipindi kama kile kwa vijana ambao leo tuseme labda wamekosa malezi mazuri katika jamii, wanaweza kuwa na maamuzi sahihi kama wewe ulivyoamua?
Inategemea kakosa malezi yapi kwa mfano.
Ah, kwa mfano labda niweze nikasema kitu kimoja. Kuna watu ambao wanaishi kwenye familia ambazo labda mzazi mtu mzima, umeona yani au wanalezewa wanaita single mother, umeona, afu pia single mother yenyewe labda anakuwa ni mtu mzima, kwa anabaki kwamba ni Mtanzania yupo kwenye nchi ambayo tunaamini kwamba yani ina fursa nyingi sana, lakini changamoto ni kwamba yeye Anaweza akawa katika hali moja au nyingine, anaona kama vile ni mtu ambaye haonekani, yaani watu wakimshika hawamuoni. Wewe unahisi anaweza akawa na maamuzi sahihi kama wewe?
Anaweza akawa na maamuzi sahihi, kwa sababu siku zote katika maisha kila mwanadamu Mungu kamuumba na fikra yake. Unaweza ukalelewa katika mazingira magumu, ila akili yako ikawa mimi nimelelewa mazingira magumu, acha niishi hivi hivi, kwa hiyo maisha yako yatakuja kuwa magumu, ila umelelewa maisha magumu, na hakuna mwanadamu ambaye anapenda maisha magumu.
Una malengo? Una malengo?
Hakuna mwanadamu anayekosa malengo. Hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji una malengo.
Wadogo.